Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara imemhukumu Shamswadini John mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Hanang mkoani Manyara maarufu kama Sikukuu kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya kuua kwa kukusudia, ambapo amemuua mke wake ambaye anaitwa Asia John mwenye umri wa miaka 25 pamoja na mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Ahmed Shamswadini mwenye umri wa miaka 9. Hukumu hiyo bwana imetolewa tarehe 7 mwezi huu wa 12 na Jaji Devotha Kamzola, ambapo amesema mshtakiwa Shamswadini alimuua mke wake kwa kumnyonga, ambapo wakati akitelekeza mauaji hayo mtoto alikuwa akipiga kelele, hivyo baada ya kumuua mama akarudi kumuua na mtoto wake. Baada ya kufanya hivyo alichimba shimo akafukia mwili wa mke wake, lakini alipotaka kuufukia mwili wa mtoto alishindwa kufanya hivyo kwa kuhofia kuwa tayari kumeshaanza kupambazuka na watu wangemuona, hivyo akaamua kwenda kuutupa mwili wa mtoto katika bwawa ili kuweza kupoteza ushahidi. Uchunguzi wa daktari umeonyesha ni kweli wamefariki kwa kukosa hewa baada ya kunyongwa, huku wakili wa serikali Bwana Petro Ngassa akiomba mahakama kutoa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo. Muuaji bwana alifanya tukio hilo tarehe 31/10/2018 huko katika kijiji cha Hidet Hanang, huku chanzo cha mauaji hayo ikiwa ni ugomvi ambao ulikuwa unatokea mara kwa mara baada ya mwanaume kuongeza mke wa pili, jambo ambalo lilimchukiza mke wa kwanza na kuamua kuhama nyumba, ambapo aliamua kwenda kupanga chumba na kuanza kuishi mwenyewe maisha yake na mtoto wake. Sasa Jaji Kamzola alisema baada ya mwanamke huyo kuhama, huyo Bi Asia, ndo mwanamume aliposhikwa na hasira na kuhisi kwamba huyo mwanamke wake anaweza akawa na mahusiano na mwanaume mwingine na kupelekea kutelekeza mauaji hayo. Awali mshtakiwa alikana kuhusika na mauaji hayo, lakini baadaye alikiri na kwenda kuonyesha sehemu ambako alifukia mwili wa mke wake huyo, na mwili baada ya kufukuliwa ukakutwa ukiwa na kanga shingoni, kwamba alimnyonga kwa kutumia kanga. Huyo bwana Shamsudin wa Hanang ndo ambaye amefanya mambo hayo bwana huyo, lakini amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Na ukimwangalia hapo kwenye picha hapo unamuona kabisa mwenyewe kama ana sigda kwa mbali, naona baadaye sio ameamua kurudi kwa Mungu baada ya akili kukaa sawa na kuanza kufanya ibada, lakini yote kwa yote tayari sheria ishamtia hatiani na kinachosubiria ni kutumikia kosa lake ambalo amelifanya. Sasa hapo utaona mwanaume kaenda kuoa, umeshaoa mke wa pili. Umeenda kuongeza mke wa pili, mke wako kashindwa, akaamua kuondoka kwenda mwenyewe kuanzisha maisha yake na mtoto wake, tena maisha ya chumba kimoja. Wewe tena pia hutaki. Kwa nini aondoke? Sasa si ushapata mwanamke mwingine jamani, umeoa mke wa pili, kaamua kukupisha mwenyewe uendelee na maisha yako, endelea na maisha yako. Tena imekuwa unamfuata mtu unaenda kumuua kwa sababu tu mtu anaishi maisha yake. Jamani, dunia hii wanaume kama kawaida. Mambo yao mengi, alafu mwanamke atakapoamua kushika time yake, kushika njia yake, basi wao kwao inakuwa ni kosa. Kwa nini mtu afanye hivyo? Anahisi ana mwanaume mwingine. Sasa hata akiwa na mwanaume mwingine, wewe umeshindwa tayari, una mwanamke wako, na wewe muache apate maisha yake mwenyewe, aendelee na maisha yake mengine. Na mara nyingi wanaume wanakuwa wanafanya matukio kama haya ya mauaji kwa sababu wanakuwa hawakubali, yani hawakubaliani na maamuzi ambayo mwanamke anakuwa anayachukua, basi inakuwa mtihani moja kwa moja. Lakini ndio hivyo, kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na pia usiache kusubscribe.